Spika wa bunge la Elgeyo Marakwet ameitilia shaka ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali Edward Ouko kwa madai kwamba bunge hilo limefuja pesa nyingi kwa usafiri wa wawakilishi wa wodi pamoja na matumizi mabaya ya fedha. Hata hivyo, kwenye ripoti hiyo serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet imedaiwa pia kuwa na ubadhirifu mkubwa wa fedha katika ajira na mikopo. Elvis Kosgey basi ana maelezo zaidi katika sehemu yetu ya viunzi vya maadili.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet imepigwa darubini na mkaguzi mkuu wa serikali kupitia ripoti maalum ya mwaka 2014-2015 kuhusiana na kiasi kikubwa cha pesa ambacho makadirio yake ni ya kutatanisha. Afisi ya Edward Ouko inatilia shaka jinsi serikali ya kaunti hii ililipa shilingi milioni 5,21,000 kwenye shirika la usimamizi wa wanyama pori yani KWS, ila kufikia sasa wanyama kama paa 20, pundamilia 50 na wanyama wengine hawajaonekana humo.
Na hakuna wanyama yenye imetengewa huko. Kwanza especially mimi mwenyewe tuko na shamba huko ya clans huko Rimoi.
Mimi naona kuna wanyama na sioni ubaya yote. Kuna maendeleo yanaendelea huko.
Swala la ajira pia likachipuza kwa madai kwamba serikali ya kaunti hii iliwaajiri watu 2068 kutoka jamii moja na wengine 133 kutoka jamii nyingine.
One third of the staff should not be from one ethnic community. So that is a valid query from the auditor. But then I think looking at the challenges that the counties faced when they came in, most of their staff were from the defunct local authorities.
Kando na hayo, soko hii pamoja na vibanda vya pikipiki katika eneo la Kapcherop na Iten limezua jazba miongoni mwa kina mama na watumizi wa bodaboda.
Nyumba tumejengewa na hatuuzi hata chochote. Sasa tunajiuliza tutaenda wapi? Hatuna haki kweli kama wa.
Spika wa bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet naye kusazwa. Kurunzi hii ya Edward ilimulika wawakilishi wa wadi ambao walitafuna zaidi ya milioni 4 kwenye ziara ya kwenda Arusha, Tanzania.
Indeed, as per the observation of the Auditor General, could be some of the documents that were required were not availed to the Auditor General. But I wish to assure the people of Elgeyo Marakwet County that all the matters that we've raised today, we've disposed of at the Senate.
Kutokana na hayo, tunaona kwamba mitambo ya kisasa pamoja na vifaa maksusi ambayo spika kaunti hii anadai kwamba imeendana na ule utaratibu wa sheria.
For furniture of 1 million, 1.5 million, I will take you inside. You see the furnitures. We have the furniture for the speaker, we have the furniture for the clerk, and we have the chairs for the speaker, the governor, and the senator. All of them are there. Because I think the auditor said that we didn't see, and I can tell.
Jitihada zetu za kutafuta majibu kutoka kwa wakuu wa serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet ziligonga mwamba, kwani wameahidi kuzungumza nasi baadaye siku ya Ijumaa. Elvis Kosgey, KTN Leo, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.